Yo man, inakuwaje? Kama kawa, karibu sana kwenye Mungu wa Stories za Burudani. Big shout sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Rihanna siku ya jana amekasirishwa na kitendo cha shabiki yake kucomment kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuamua kumuita Komwe. Sasa hii ikaibua maswali mengi sana hasa kuhusiana na hichi kitu ambapo Rihanna kupitia ukurasa wake wa Instagram alicomment, alimjibu huyo shabiki, ambapo shabiki aliandika hivi: "We want an album for her", yani wanahitaji album. Sasa baadaye akaandika "Listen Lorenzo, you ain't cute enough to be calling me by my back name you did." Akaandika fa afu akaficha, sitaki kulitamka hilo neno. Sasa ilikuwa inamaanisha kwamba Rihanna alikasirishwa sana na shabiki huyo ambaye aliandika uso, yani kongwe, kwenye jibu lake alionyesha kutoridhika na kutaka heshima zaidi, akimjibu: "Sikiliza Lorenzo, huna uzuri wa kutosha kuniita kwa jina hilo, wewe hujielewi." Sasa hii ni kusema kuwa kwamba shabiki huyo akufaa kabisa kumuita Rihanna kwa njia hiyo. Sasa Rihanna alimind. Oh, kumbe wasichana waga na maindigi sana wakiita kongwe. Una kongwe wewe. So ni kitu kibaya sana. Sasa tukio hilo linaonyesha jinsi maneno ya mtaani kama kongwe yanavyoweza kuwa ya kuudhi, hasa kwa wanawake ambao wanaitwa kongwe. Unasikia oh, kongwe nini? Unasikia sijui wewe nini nini. Sasa maneno hayo yanaweza kuudhi sana wanawake na inasisitiza umuhimu wa heshima kwenye mazungumzo, hasa kwenye mitandao ya kijamii. So kumuita mwanamke hivyo sio sawa, mahali ambapo kila mmoja ana uhuru wa kuandika hisia zake. Sasa sio mbaya kwa sababu shabiki pia naye aliandika hisia zake, lakini sio vizuri kumwandikia mwenzako kwamba ana kongwe sijui nini. So huyu shabiki amemaindio sana Rihanna bana. Kumbe na wazungu nao wanaitana kongwe. Haya bwana, that's the story man, kutoka kwake Rihanna all the way from huko huko, ambayo story yake imetrend bana. Haya bana, sitaki mtu aniite kongwe. Najua na kongwe langu sawa, lakini wanawake ndo sitaki, yani sitaki hayo maelezo. Vipi kuhusiana na wewe, mtu akikuita kongwe utajisikiaje? Yani mtu anakwambia kwenda huko na kongwe lako hilo, ushanifahamu bana. How did you feel? Unajisikiaje? Yani kama wewe mtu ndo akuite una kongwe, hem jibu hapo kwenye upande wa comment kuhusiana na hicho kitu. Mimi naitwa BM36, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia.